Kwa majina naitwa Peter Masima, ni mjumbe na mratibu wa ligi ya basketball mkoa wa Geita. Kipekee kwanza na kwa umoja wetu na kwa niaba ya wenzangu tushukuru kwa wadau wote waliojitokeza katika mchezo huu. Siku hii imekuwa ni ya tofauti sana, hivyo hatuna budi kuwashukuru, lakini pia tuwashukuru vyombo vya habari kwa kujitokeza kwa kutupa support. Nirudi kwenye swali la msingi. Ligi hii kwanza ina ushiriki wa timu 4 na kama tulivyozieleza mwanzoni, na tutaendeleza katika mfumo wa ligi, na ligi yetu itachezwa katika mfumo huu. Tutacheza weekend Jumamosi na Jumapili. Kila siku moja itachezwa siku moja, I mean itachezwa game moja, lakini at the same time tutakuwa na playoff. Kwa hiyo tutacheza regular season ambayo itakuwa ni kutafuta points ambazo timu zote nne tutahakikisha kila timu imekutana na mshiriki mwenzake kasoro yeye yenyewe kukutana na wenzake. Kwa maana yake kila timu itakutana na mshiriki. Timu ziko tatu, maana yake kila timu itacheza mechi tatu kwenye regular season. Baada ya hapo tutakwenda kwenye playoff. Playoff tutacheza mfumo wa double elimination, na playoff tutacheza mfumo wa double elimination, na mfumo huo utakuwa ni uko ufuatavyo kwamba mshindi wa kwanza kwenye playoff atakutana na mshindi wa pili, na mshindi wa pili, I mean mshindi wa kwanza, kumradhi kidogo, mshindi wa kwanza atakutana na mtu wa mwisho, lakini mshindi wa pili atakutana na mshindi wa tatu. Alafu ndio itaenda kwenye playoff. Na mfumo wa playoff utakaotumia tufanya double elimination, maana yake home and away. Maana yake tutatumia uwanja mmoja, lakini status zitabadilika. Status zitakuwa ni timu moja inakuwa away, timu nyingine inakuwa nyumbani. Kwa hiyo tutacheza mechi mbili za playoff. Baada ya hapo tutakwenda kwenye mfumo wa finali. Finali tutatumia mfumo wa odd final ambao finali zitachezwa tatu. Maana yake kutakuwa na finali ya kwanza, finali ya pili, finali ya tatu. Swali lenu ambalo ligi itakwenda kwa muda gani? Maana yake kama unazungumza sasa hivi, maana yake tuna wiki tatu za kucheza regular season. Maana yake tuna weekend tatu za kucheza regular season. Maana yake kesho tutacheza game ya pili, weekend ijayo tutacheza game ya tatu, weekend ijayo tutacheza game ya nne. Maana yake weekend inayokuja ya tatu kutoka hapa tulipo ndio tunakwenda kwenye mfumo wa playoff ambao mfumo wa mtoano. Ndio.
Sawa. Dhamira yenu kuelekea kwenye mashindano ya kitaifa ikoje na mipango ikoje?
Dhamira yetu kubwa kuelekea michuano ya kitaifa, kwanza dhamira yetu ilianzia katika ngazi ya uongozi. Maanake tulionyesha tayari jitihada za kusajili shirikisho letu la mpira wa kikapu wa basketball. Maanake hiyo tu ili qualify sisi kwenda kucheza. Kwa hiyo ni matamanio yetu sisi kushiriki michuano hiyo, na tunaandaa timu, na sasa hivi tukimaliza ligi tunaanza kuandaa vijana pamoja na timu ambazo zitakuwa zimefanya vizuri, na tutachagua wachezaji. Kwa hiyo kama Geita, mkoa wa Geita na shirikisho tunajipanga vizuri, na tunataka tuje tulete mapinduzi ya kikapu kwenye nchi yetu, lakini at the same time kwenye michuano ya kitaifa na kimataifa.
Tukumbushe zawadi zikoje kwa mshindi kwa.
Aha, kwa kukumbusha haraka haraka, zawadi mshindi wa kwanza atapata kikombe. Kikombe ambacho kitaambatana na fedha taslim shilingi milioni 3. Na mshindi wa pili atapata medali tu, mshindi wa tatu hapati zawadi yoyote wala ya nne. Swali wengi wanauliza, wanahoji kwa nini tumeopt kuchukua zawadi moja na hatujaweka mshindi wa pili apate angalau milioni 2.5. Lakini tumesema hivyo ili kuleta chachu na kuleta mwamko na ushindani mkubwa katika michuano hii. Kwa hiyo tumefinya uwanda wa kupata zawadi, lakini at the same time tunataka tuongeze hamasa. Lakini vile vile pia kuna jambo lingine katika kuelekea michuano ya kitaifa na kimataifa. Nitoe rai kwa Basketball Queens popote walipo, iwe ni Geita na maeneo ya karibu ya Geita, bado tuna uhitaji wa timu za wanawake. Hata leo mgeni rasmi mmemsikia amezungumzia sana habari ya kuratibu pia ligi za wanawake. Kwa hiyo tutoe rai kwa niaba ya uongozi, tutoe rai kama kwa niaba ya shirikisho kwa wanawake wote ambao wanaupenda mchezo huu, ambao wanataka kujifunza, na vile vile pia katika kufikia lile lengo letu kubwa la kufikia michuano yetu ya kitaifa na kimataifa, pia tumeanza program za kutrain watoto. Kwa hiyo tuna mpango mkakati ambao siku za Jumapili kuanzia saa 10 tunakaribisha watu walete watoto wa kike na wa kiume. Tutakuwa na utaratibu tu mzuri, tutawa train under a good parental guidance. Hapa tuna program zetu ambazo tunafundisha pia maadili, tunafundisha, tunaandaa vijana kwa ajili kuwa na tija. Ndio maana leo tumeanza na kupanda na miti. Kwa hiyo tunafanya impartation ya vijana kuielewa kuwa na tija au kujitambua na kuwa na mwamko katika michezo ambayo ina reflect katika jamii na kutengeneza faida na tija kwa ujumla.
Jina langu mimi naitwa Eric Steven Lumbagi, ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa kikapu mkoa wa Geita. Imekuwa ni bahati siku ya leo kufanya uzinduzi, ufunguzi wa ligi ya mpira wa kikapu kwa mkoa. Imekuwa ni ndoto yetu kwa miaka mingi, hatimaye leo tumefanikiwa. Kwa sehemu kubwa tumepata timu za ushiriki kutoka sehemu tofauti tofauti hapa mjini, lakini changamoto kubwa imekuwa ni timu kutoka baadhi ya wilaya za mkoa wa Geita. Kwa mfano Nyang'hwale, Bukombe, Chato. Tumekosa ushiriki wa timu hizo kwa sababu kuna changamoto ya viwanja. Wachezaji wapo, lakini viwanja hakuna. Kwa hiyo chama kina changamoto ya kufanya namna inavyowezekana ili kuweza kufanikisha ujenzi wa viwanja katika wilaya za Geita. Ya. Lakini hata hapa mjini pia tuna changamoto hizo za viwanja, kwa sababu viwanja vilivyopo ni viwanja vya taasisi. Kuna kiwanja ambacho kinamilikiwa na shule ya sekondari ya wasichana ya Nyankumbu, lakini pia kuna kiwanja ambacho tunachezea hiki cha jimboni ni cha kanisa Katoliki. Kwa hiyo ukiangalia unaona viwanja vyote ni vya taasisi, lakini tumeshafanya jitihada za kuonana na mkurugenzi kwa ajili ya kupata maeneo ya wazi kwa ajili ya kujenga viwanja, na alitupa kazi ya kuainisha maeneo ambayo ni ya wazi tumpelekee, then atusaidie kuweza kupata vibali vya kujenga katika sehemu hizo. Kwa hiyo mchakato upo unaendelea, na kama tutafanikiwa basi tutakuwa na maeneo ambayo yanaweza kufikika kirahisi. Mchezo wa kwanza umekuwa mzuri, mwitikio wa watu ni mkubwa sana. Mimi mwenyewe sikutegemea kama watu watakuwa wengi kiasi hiki, lakini imekuwa ni tukio la kushangaza kwangu, kwa sababu wakati tunazunguka kwenye vyombo vya habari mbalimbali, tulipoalika mlipokuja, sikutegemea kama watu watakuwa wengi hivi. Hii inamaanisha kwamba watu wamepokea huu mchezo kwa furaha zaidi na kwa kiasi kikubwa wengi wamefika. Kwa hiyo huu ni mwanzo mzuri. Tunategemea mechi zinazokuja kuanzia kesho na weekend inayokuja watu watakuwa wengi zaidi.